Katika kuadhimisha siku ya misitu duniani leo, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kwa wilaya ya Nyamagana na kwa niaba ya Kamishna wa Uhifadhi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania Profesa Dos Santos Silayo, leo tumeshirikiana na wanafunzi wa shule ya sekondari Igelegele kupanda zaidi ya miche ya miti 400, miche ya miti ya matunda pamoja na vivuli. Miche ya matunda ikiwemo mifenesi, parachichi, lakini pia miche mbalimbali aina mbalimbali ya vivuli ambayo leo pia hapa imepandwa. Lengo ni nini? Lengo ni katika kutekeleza maelekezo mbalimbali ambayo yamekuwa wakiwatoa viongozi wetu, hususani Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maelekezo hayo aliyatoa kupitia wasaidizi wake yanayohusu uhifadhi wa mazingira, uhifadhi wa vyanzo vya maji, lakini pia uhifadhi wa misitu. Kwa kuliona hili sasa, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kanda ya Ziwa kwa wilaya ya Nyamagana tulianzisha kitalu cha miche ya miti ambacho kuanzia mwezi Julai 2022 mpaka sasa tumeshazalisha zaidi ya miche ya miti 97,000. Na katika muktadha huo huo tumeshagawa zaidi ya miche 32,000 katika maeneo mbalimbali. Baadhi ya maeneo ambayo tumeshagawa miche yetu ya miti kuna mashule, hospitali, vituo vya afya, lakini pia katika miradi ya kimkakati ikiwemo mradi wetu mkubwa wa chanzo cha maji cha Butimba ambacho tumeshapanda miche ambayo ni rafiki wa maji. Zaidi ya miche ya miti 7410 imeshakwisha pandwa pale na imeendelea vizuri. Kwa hiyo sisi kama taasisi kwa wilaya ya Nyamagana tunatoa tu rai kwa taasisi zote ambazo tunakuwa tukipanda miche hii ya miti ili tija kusudiwa iweze kupatikana, lazima miche hii itunzwe kwa kushirikiana kwa pamoja, kwa sababu miche hii isipokuwa kufikiwa malengo itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo rai hii miche iweze kutunzwa ili malengo yaliyokusudiwa yaweze kupatikana. Lakini sasa kwenye kuadhimisha hii siku ya misitu duniani, kwa upekee wetu kwa shule ya msingi, shule ya sekondari Igelegele, nje ya kupanda miche 400, lakini pia tutakuwa na mdahalo ambao unalenga kuongeza uelewa wa wanafunzi kuhusiana na dhana nzima ya uhifadhi wa misitu kwa maana ya upandaji miti. TFS wilaya ya Nyamagana, nje ya kupanda miti hii, tumekuwa tukitoa rai kwa jamii mbalimbali, taasisi mbalimbali kuanzisha vijishamba vidogo vya miti, yani woodlots. Zile woodlots sasa zina faida mbalimbali. Moja ya faida hizo ambazo tutakuja kuzipata, kwanza kuja kujitosheleza kwa nishati ya kuni kwa baadaye, lakini pia kufanya kilimo mseto, yani agroforestry, lakini pia kufanya zile income generating activities ikiwemo ya ufugaji wa nyuki. Kwa hiyo rai yetu sisi, hii miche ya miti tunaitoa bure kabisa kwa jamii ipande, lakini lengo kubwa liweze kutimia, lazima miche hii itunzwe. Kwa hiyo kwa niaba ya kamishna wa hifadhi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania Profesa Dos Santos Silayo, tumepanda miche hii leo na tutafanya huo mjadala. Lakini kwenye kulifanya hili hatukuwa peke yetu. TFS wilaya ya Nyamagana tumeshirikiana na TFS wilaya ya Ilemela, tumeshirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Nyamagana, tumeshirikiana na ofisi ya halmashauri ya mkurugenzi wa jiji la Mwanza, waandishi wa habari, walimu wa Igelegele, wanafunzi. Hali ya upandaji mwamko ni mkubwa, miche inapandwa, na kuongeza zaidi hatuishii tu kwenye miche ya vivuli, lakini pia tunahamasisha na tunatoa bure miche ya matunda. Kama tulivyoona hapa leo tumetoa miche ya miti ya matunda mbalimbali, tumetoa fenesi 200, tumetoa parachichi 100. Kwa hiyo mwamko na morali ya upandaji wa miti kwa wilaya yetu ni nzuri. Tunaendelea kuhamasisha kile ambacho kimepandwa kitunzwe ili tija sasa iweze kufikiwa ile ambayo imekusudiwa.
Uhifadhi tumeona tuje kuhamasisha sana hii shule kwa sababu bado ina vijana wadogo ambao ukija kuangalia kijana mdogo ukimfunza umuhimu wa upandaji miti akiwa mdogo atakuwa na ile dhana hali ya ukubwani hata akiwa na watoto wake, ina maana itakuja kumsaidia katika kizazi kingine, na atakuta miti imeshakuwa kama unavyoona siku ya leo wamekaa sehemu ya kivuli, ni kwa sababu waliowahi kuwepo walipanda zamani. Kwa hiyo na sisi tunawajenga toka wakiwa wadogo, kwa sababu mtoto ukimjenga akiwa mdogo anakuwa na dhana ambayo itatusaidia katika uhifadhi. Lakini sisi kama TFS wilaya Nyamagana tumeona tufanye kitu cha kipekee kidogo katika kuhakikisha kwamba kauli mbiu inakaa sawa kwamba misitu na afya. Mimi kama mimi mwanamke nimehamasisha sana katika swala zima la afya kwamba wanafunzi bado ni wadogo, bado ni watoto wadogo, na sasa hivi kama unavyoona jamii imeharibika, imekuwa na vitendo vibaya vibaya vinavyofanywa na watoto mpaka unaweza ukadhania kwamba sio mtoto. Kwa hiyo tumehamasisha sana kujihifadhi. Katika uhifadhi sio kuhifadhi tu misitu, watunze tu afya yao, watoto wasome kwa bidii, watoto waje kuwa watu wakubwa, lakini mbali na hapo kitu kikubwa sana wakuwe katika kumcha Mungu.